Ufundi inaonekana kama Simba bado ana rekodi nzuri mbele yako kama Tanzania Prison.
Naam.
Lakini huwa kunakuwa kuna mchezo mgumu sana wanavyokuja hapa. Raundi iliyopita kama walifanikiwa kushinda goli 3-1 nakumbuka.
Ndio walishinda. Walishinda.
Simba anaonekana ni wababe mbele yenu, lakini bado wana yeah.
Simba sio wababe mbele yetu. Simba sio, tunafungana mimi na Simba. Tunafungana leo anafungua huyu, kesho anafungua huyu. Umeona?
Yeah.
Sisi tumewafunga, walitufunga goli 3 kwenye uwanja wa Sokoine msimu jana, lakini tulivyoenda kwao Morogoro na sisi tukawafunga 2-1.
Yeah. 2-1.
Magoli ya Samson Mbangula. Paka leo akamtuhumu kipa kwa mambo ya ajabu. Kama ambavyo anaanza kumtuhumu na yule aliyefungwa juzi.
Bana.
Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba hawa sisi tutawafunga. Simba sio timu, nimekwambia Simba sio ya kutusumbua sisi. Ni bora hata wangekuja sijui mbao si watu gani ndio wangeweza kutusumbua, lakini sio Simba. Simba tunajua vizuri sana na wenyewe wanajua kwamba wana mechi ngumu uwezekana kuliko hata na Yanga. Kwa sababu huko kama sisi tushawafunga sana Simba, ingawaje wao wanasema wana rekodi ya kutufunga sisi, lakini sisi tuna rekodi nzuri kwenye Simba. Tumewafunga sana. Hata wakati fulani kuna ubingwa wengine tumewapa Simba baada ya kumfunga mtani wao.
Yanga.
Mwaka 94 tumewafunga Yanga goli 4 sijui 4-1 uwanja wa Sokoine. Magoli ya Paul Mokiwa hat-trick.
Paul Mokiwa.
Simba akawa bingwa akiwa Morogoro amekaa.
Bana.
2018 tumewapa Simba ubingwa baada ya kumfunga Yanga hapa Sokoine goli 2-0. Kwa magoli ya Eliuta Mpepo penalty pamoja na Bosco Salum Bosco. Wakiwa Simba wakiwa wako wamekaa kwenye kochi wakawa mabingwa. Kwa hiyo sisi hawa tunawafahamu fika. Kwa hiyo tutawafunga sisi, hatuna shida. Sisi tuna timu kubwa sana. Yaani nasikitika hata kwa nini baada ya kufungwa na Yanga wamekuja kucheza na sisi. Ni bora wangeenda
Bora angekutana mechi nyingine.
Bora angeenda kucheza mechi nyingine huko.
kucheza labda na KMC au wangecheza na Coastal sijui na watu gani, lakini kuja na Prison tena na umetoka kufungwa na Yanga. Kilio bado kinakuwa ni kile kile.
Ni shida. Kwa mfano umepewa Simba hapa, ukapewa na Yanga. Nani anakutisha wewe? Hawa hapo unawaona, waambie.
Yeah, ni kweli.
Nani anakutisha?
Tunazungumza ile ukweli. Yanga anatusumbua sisi.
Yanga anawasumbua.
Na huo kichwa kinatuma sana tunapocheza na Yanga, anatusumbua.
Bana.
Huo ndio ukweli. Na kila Mtanzania anajua anatusumbua. Umeona? Ila nao dawa yao inakuja. Dawa inakuja, tumeanza kuikamata taratibu. Unakuta msimu jana wametufunga goli 2-1, lakini kwa mbinde baada ya mchezaji wetu kupewa kadi nyekundu ya uongo na referee. Na baadaye bodi ya ligi ikakaa ikasema kadi ya uongo ilikafutwa Zabona Mayombya. Lakini tulikuwa tunawafunga.
Kinyume na hapo?
Tunakuja. Lakini kinyume na wanatusumbuaga kwa kweli. Wao wanatusumbua, ila dawa nao inachemka. Yaani sisi tunataka kuhakikisha hizi timu za kikoloni. Natumia kikoloni kwa sababu hizi zimeanzishwa enzi za ukoloni. 1935, 1936 ni ukoloni.
Ni ukoloni.
Tulikuwa bado chini ya ukoloni, lakini kipindi hicho jela lilikuwepo. Ndio maana huwa tunasema washabiki wa Prisons, Prisons ni timu ambayo ni ya zamani hukushinda hata Simba na Yanga. Kwa sababu jela lilikuwepo toka enzi ya ukoloni.
Kwa sababu jela lilikuwepo.
Toka miaka hiyo.
Toka miaka hiyo tulikuwa tunakamata hao weka ndani kama kawaida. Kwa hiyo Prison ilikuwepo toka kipindi hicho, ni timu kongwe, ni ya zamani sana. Kwa hawa tuko nao sawa tu.
Bwana, zungumza kwa haraka haraka na mashabiki wa Tanzania Prison ambao muda huu wanasikiliza 91.3, waje vifua mbele kweli kweli kwenda kuja kutazama mechi ya kesho pale uwanjani.
Ndio.
Unawaambia nini mashabiki wa Tanzania Prison?
Naam, mimi niwaambie washabiki wa Tanzania Prisons wale wote ambao wako karibu kwa mikoa ya jirani na hapa Mbeya mjini waje bila wasiwasi. Wakiwa wamevaa jezi zao nzuri kabisa, wamevaa vazi la taifa. Nasema hivyo vazi la taifa kwa sababu jezi ya Prisons ukivaa hakuna anayekupiga. Wewe vaa, tembea unavyotaka, hakuna anayekupiga, tamba vyovyote. Lakini hizi za kwao unaopigwa. Sisi huwezi kupigwa. Kwa hiyo waje wamevaa vazi la taifa, wakija kuanikiza, najua mwisho wa mpira tutapakazana majasho, tutakumbatiana, tutapakazana majasho, tutashangilia. Na niseme wale ambao hawana mapenzi mema na Simba, waje Sokoine wanaondoka na furaha.
Yeah.
Waje Sokoine wataondoka na furaha, Prison tunapata ushindi.
Kwao unawaita na mashabiki wa Yanga, Azam.
Najua ndio maana nimesema wale ambao hawana mapenzi na Simba waje wakae na sisi kule.
Waje waipe nguvu Tanzania Prison.
Waje wala wasio na wasiwasi, waje na jezi zao sijui za timu gani za timu zao, waje wakae na sisi.
Waje.
Wataondoka wanashangilia ushindi tena.
Kesho mnamkanda Simba nyie.
Vizuri kabisa, nimekuambia goli 2. Kwa washabiki waje, hamna wasiwasi. Sisi tunapata ushindi bila wasiwasi wote.
Bana.
Prison ni timu kubwa sana na sisi tunaitetea Mbeya. Sisi tunautetea mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni Green City. Umeona?
Bana, kutokana na muda pia bwana John.